Taarifa kubwa jioni hii tunaambiwa kwamba maelfu ya watu wamekumbwa na mafuriko Korea Kaskazini, huku Kim akitangaza hali ya dharura. Mvua iliyovunja rekodi imesababisha maelfu ya watu kukwama kutokana na mafuriko nchini Korea Kaskazini mwishoni mwa juma na kumfanya rais wa nchi hiyo Kim Jong-un kutangaza dharura, vyombo vya habari vimeripoti. Picha zimeonyesha mashamba pamoja na nyumba zilizozama baada ya mvua kubwa kuathiri jiji la Sinuiju pamoja na kaunti ya Iliju ambayo inapakana na China, kulingana na vyombo hivyo vya habari. Pia vyombo hivyo vya habari vya serikali vimesema kuwa wengi waliokolewa baadaye kwa ndege, ingawa BBC haikuweza kuthibitisha kwa uhuru maelezo ya ripoti hizo. Katika habari picha katika vyombo vya habari vimemwonyesha Kim akisafiri ndani ya gari jeusi aina Lexus katika eneo lenye maji ya mafuriko na kuangalia athari ambazo zimetokea katika maeneo ya nchi hiyo. Kule Kongo tunaambiwa kwamba matamasha yamefutwa kufuatia tukio baya la mkanyagano kwenye uwanja wa Matreze. Shughuli za kitamaduni zimepigwa marufuku katika viwanja viwili vikubwa zaidi katika mji mkuu wa Kinshasa baada ya vifo vya watu 9 wakati wa tamasha la msanii wa Injili Mike Kalambay katika uwanja wa Martyrs siku ya Jumamosi Julai 27. Uwanja huo wenye uwezo wa kupokea watu 80,000 ulijikuta ukijaa watu kupita kiasi na vikosi vya usalama vikashindwa kutokana na wingi wa watu waliojaa kuhudhuria tamasha hilo. Uwanja huo anakuambia sasa utakuwa wazi tu kwa shughuli za michezo hadi hatua nyingine itakapochukuliwa, hatua ambayo ina matokeo ya kwanza ya kufuta kwa sasa matamasha mawili yaliyopangwa kufanyika mwezi Agosti na wasanii wa Kongo Fally Ipupa pamoja na Ferre Gola. Baada ya mkasa uliotokea, wanasema wakati wa tamasha la Mike Kalambay siku ya Jumamosi Julai 27 katika mji mkuu wa DRC. Waandalizi wa afya hiyo hata hivyo wanadai kuchukua tahadhari zinazohitajika ili kuepuka aina hiyo ya majanga. Waziri mkuu anayeshughulikia mambo ya ndani katika usalama aliongoza mkutano wa mgogoro siku ya Jumamosi. Mamlaka hata hivyo zinaahidi kutopuuza utaratibu wa kisheria. Wanasema maamuzi hayo yanakuja baada ya mkanyagano uliosababisha vifo vya watu kadhaa siku ya Jumamosi, na ambapo baadhi ya viongozi wanatuhumu polisi kwa kusimamia vibaya umati huo na kusababisha mkanyagano uliosababisha vifo hivyo. Mamlaka imetangaza idadi ya vifo 9 na dazeni kadhaa kujeruhiwa, lakini waandaaji wanasema bado wanataka kuhakikisha kuwa waathiriwa ni wa kweli na wanatambulika. Uchunguzi uliotakiwa kufanywa na polisi kwa mujibu wa vyanzo vyetu unafanywa na waandaaji, maafisa wanaosimamia uwanja huo wa Mashujaa pamoja na polisi ambayo waliweka maafisa wachache kuliko ilivyotarajiwa. Wadadisi wanajaribu kufahamu jinsi tukio hilo lilivyokuwa, kwani kwa taarifa zetu wahanga hao walirekodiwa sehemu mbalimbali, hasa ndani ya uwanja ambapo baadhi yao walifariki kwa kukosa hewa. Nje ya uwanja, wakati polisi wakijaribu kuwarudisha nyuma baadhi ya watazamaji, baadhi waliotaka kuingia walikanyagana na wengine. Na tukio hapo hapo nchini Kongo, tunaambiwa mamlaka imewachia wafungwa zaidi ya 1000 nchini Kongo. Mamlaka nchini DRC Kongo mwishoni mwa juma lililopita limetangaza mpango wa kuachia wafungwa zaidi ya 1000 kutoka kwenye gereza kuu la Makala katika jiji la Kinshasa. Wafungwa hao wakiachiwa kwa masharti kama mkakati wa serikali kujaribu kudhibiti misongamano kwenye jela zake. Kwa mujibu wa waziri wa sheria, amesema hatua hiyo imekuja baada ya pendekezo la tume iliyoundwa kuchunguza mazingira ya magereza ya nchi hiyo na namna ya kupunguza msongamano wa wafungwa. Mutamba ameongeza kuwa kila wiki wafungwa karibia 400 watakuwa wanaachiliwa, ambapo kwa kuanza 421 waliachiliwa kutoka katika gereza kubwa zaidi nchini humo la Makala katika jiji la Kinshasa. Gereza la Makala ambalo lilijengwa mwaka 1957 kuhifadhi wafungwa 1500 kwa sasa linahudumia wafungwa zaidi ya 15,000 na hivi karibuni kuripotiwa vifo kutokana na hali mbaya. Kwa miezi kadhaa sasa, mashirika ya kutetea haki za kibinadamu yamekuwa yakishindikiza serikali kupunguza idadi ya wafungwa kwenye magereza la Makala na magereza mengine yenye idadi kubwa.
Kule Sudani, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba pande hasimu zimetekeleza uhalifu wa ukatili wa kingono dhidi ya wanawake. Pande hasimu nchini Sudani zimetekeleza vitendo vya ukatili wa kingono dhidi ya wanawake pamoja na wasichana wakati ya umri wa miaka 9 mpaka 60, ikiwemo kuwazuia wahanga kupata huduma za kiafya katika mji wa Khartoum, hii ikiwa ni kwa mujibu wa shirika la kimataifa la haki za kibinadamu la Human Rights Watch. Katika ripoti yake iliyopewa jina la Khartoum si salama kwa wanawake, shirika hilo limerekodi ushahidi kutoka kwa wafanyakazi zaidi ya 42 wa afya wanaohudumiwa wanawake waliofanyiwa ukatili na kuozeshwa kwa nguvu tangu kuzuka kwa vita nchini humo. Kati ya Aprili pamoja na Februari mwaka huu, anakuambia watoa huduma 18 walitibu wanawake zaidi ya 200 waliobakwa kwenye mji wa Khartoum pamoja na Omdurman. Mkurugenzi wa Human Rights Watch katika ukanda wa Afrika amesema kwamba wapiganaji wa RSF pamoja na mengine yenye silaha wamebaka wanawake na kuozesha wengine kwa nguvu. Licha ya kuwa vitendo hivyo vimerekodiwa katika maeneo yanayokaliwa na RSF, wanajeshi wa serikali pia wanatekeleza ubakaji pamoja na mateso dhidi ya wanawake pamoja na wasichana. Na mpenzi mtazamaji, pale nchini Kenya tunaambiwa sasa rasmi serikali ya Kenya imewasilisha rasmi hati ya Raila za kugombea uwenyekiti wa tume ya Umoja wa Afrika. Serikali ya Kenya imewasilisha rasmi nyaraka ya kumuunga mkono mgombea wake Raila Odinga katika azma yake ya kuwa mwenyekiti wa tume ya Umoja wa Afrika. Wakiongozwa na katibu mkuu katika wizara ya masharti ya kigeni Korir Sing'oei, wajumbe wa Kenya wamewasilisha hati hizo kwa mkuu wa kanda ya mashariki na ofisi ya wakili wa kisheria wa Umoja wa Afrika mjini Addis Ababa. Kulingana na Sing'oei, anasema vipaumbele vya Raila katika usukani wa AU vitajumuisha ushirikiano wa Afrika pamoja na maendeleo ya miundombinu, mabadiliko ya kiuchumi, kuimarisha biashara ya ndani ya Afrika, uhuru wa kifedha, usawa wa jinsia pamoja na usawa, mageuzi katika kilimo, hatua za hali ya hewa, amani pamoja na usalama wa ajenda ya kuwawezesha vijana wa Afrika. Kulingana na Sing'oei, anasema vipaumbele vya Raila katika usukani wa AU vitajumuisha ushirikiano wa Afrika pamoja na maendeleo ya miundombinu, mabadiliko ya kiuchumi, kuimarisha biashara ya ndani ya Afrika, uhuru wa kifedha, usawa wa jinsia pamoja na usawa, mageuzi katika kilimo, hatua za hali ya hewa, amani pamoja na usalama wa ajenda ya kuwawezesha vijana wa Afrika.